Uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Madagascar. Kwenye upande wa utawala kila kitu kiko sawa. Mchezo utaanza saa 10 za jioni, kama nilivyosema, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutokana na maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka FIFA, mchezo wa kesho wa kufuzu kombe la dunia hautakuwa na watazamaji. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wakitaraji kuingia uwanjani kwa maana ya kuipa support team pamoja na mambo mengine, kutokana na miongozo ya COVID-19, basi FIFA wameelekeza kwamba michezo hiyo haitakuwa na watazamaji. Kwa hivyo bado tunaendelea kuwaomba watazamaji kokote watakapokuwa, bado waendelee kutoa support kwa timu yao, lakini pia kwa maana ya kutazama kwenye maeneo mbalimbali. TFF inaendelea kufanya mazungumzo na mamlaka hizo za juu kuhakikisha kwamba katika mechi nyingine ambazo zinafuata basi angalau tupate hao watazamaji. Kwa hiyo mawasiliano bado yanaendelea kati yetu pamoja na FIFA, na tunaamini kwamba kwenye mechi ambazo zitafuata basi kama tutakwenda vizuri zitakuwa na watazamaji. Wengi wamekuwa wakiuliza vipi kuhusiana na viingilio. Kwa hivyo taarifa ndio iko hivyo, ndio maana hatukuweza kutoa viingilio vya mchezo huo wa.
Sisi kama wachezaji kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka salama na mpaka sasa hivi tupo salama kabisa. Katika sisi wachezaji hakuna mtu mwenye injury aliyopata, kwa hiyo wote tuko fit kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Kwa kweli tumejiandaa vizuri, lakini Madagascar ni timu moja nzuri, ni ina wachezaji wakubwa ambao asilimia kubwa wanacheza nje, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nao. Tunaamini kwamba wao wana wachezaji wakubwa na wazoefu na haya mashindano, lakini sisi pia tumejipanga vizuri, tutaweza kuwakabili kesho. Lakini kikubwa tunaomba tu kwamba support ya Watanzania, mtuombee dua zenu hii kesho sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini tunaomba kwa wingi sana, tunajua kwamba kesho hawaruhusiwi mashabiki, lakini popote mtapokuwepo dua zenu zinahitajika kwetu sisi ili tuweze kupambana, na sisi tunahakikishia kwamba tutapambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Inakuwa ni moja ya motisha kwetu sisi kwa kuingia kwa washabiki ndani ya uwanja, lakini vile vile matokeo kwamba sisi hatujapokea vibaya. Tunaamini kwamba hata mkiwa nje ya uwanja mtatupa ushirikiano, na sisi tupo ndani kwa ajili yenu nyinyi, na tuweze kupambana, tuweze kupata matokeo. Sisi mahesabu yetu kwamba tunapambana ndani, yani tunapambana kila hali na mali tuweze kupata pointi 3 kwa kila mechi hapa nyumbani, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri katika mashindano haya. Kwa hiyo kikubwa sisi tunapambana upande wetu tuweze kuweza kupata kila mechi tunayocheza hapa nyumbani tuweze kupata pointi 3.